Changamoto ya Simba na Yanga
Kugombaniana wachezaji haijaanza leo wala jana. Hawa mapacha wawili daima, mmoja akimtaka mchezaji ambaye mchezaji huyo ni mzuri na ana sifa nzuri anakotoka, basi pacha wake akisikia naye pia anaenda kuweka mawindo pale. Young Africans akimtaka mchezaji ambaye ni mzuri na Simba na taarifa hizo, so Simba nao wanaenda kuweka mawindo pale. Kwa hiyo unaweza kukuta ishu ya kugombaniana wachezaji baina ya vilabu hivi viwili.
Sio ngeni kwenye masikio yangu na wala sio ngeni kwa wapenzi wa soka. Nadhani kitu wanaielewa tangu muda mrefu sana. Simba wako na hiyo kitu, Yanga wako na hiyo kitu. Wachezaji vilabu na vilabu ipo duniani kote, kinachoshinda ni dau. Kwa hiyo unaweza kuona mafahali wawili wanavyochuana kati ya Simba na Yanga. Sasa yule ambaye ataweka dau zuri ndio yule ambaye ataondoka na mchezaji, lakini ukiwa baili na maana mchezaji pia huwezi kumpata kutokana na ubora aliokuwa nao Allan Okello, umri aliokuwa nao Allan Okello, kiwango alichokuwa nacho bado ni faida kubwa kwa klabu, kwa sababu yule Mganda mpira anaojua, yule mtoto mpira anaojua, na kiungo mshambuliaji ambaye ana spidi, lakini pia anapokuwa anatembea na mpira macho yake haweki chini, anaangalia kwenye nafasi, kwenye mianya ambapo anaweza akapitisha mpira, aidha kutoa assist au anaweza akapitisha mpira moja kwa moja wavuni. Kwa hiyo ana tabia ya kufunga Allan Okello. So soko lake kuwa kubwa sio kitu cha ajabu kuona Yanga wameweka bilioni 1 pale kwa Allan Okello ili kuinasa saini yake. Sio kitu cha ajabu kwa sababu inatokana na ubora, performance, kiwango, hata umri aliokuwa nao unamfavor Yanga. Kwa hiyo swala la kung'ang'aniana wachezaji hilo lipo, lakini pia Simba Sports Club wanamtaka Allan Okello. Sasa dawa liloweka Yanga inabidi Simba aende azidi kwa lile dawa liloweka Yanga ili kumconvince mchezaji pamoja na meneja wake. Maana mpira ni biashara, so meneja anaangalia biashara upande upi inalipa. Kwa hiyo wakiona inalipa kwa Simba, basi saini atadondosha kwa Simba. Yanga akizidi mlima wa pesa, Allan Okello atadondoka Jangwani. Lakini kwamba kwa sasa ishu ya Allan Okello kwa Simba au Yanga, hakuna klabu rasmi ambayo imetoa ama imefika moja kwa moja kwamba wamemalizana na Allan Okello, ila kilichopo ni mazungumzo ya karibu na mchezaji. Kila mtu anazungumza na mchezaji kwa muda wake. Simba alianza, Simba akazungumza naye kwa muda wake. Baada ya Yanga kuona Simba amefika, basi na wao wakapeleka mazungumzo yao pamoja na fedha ikiwa ipo mkononi. Sina nielewa tofauti. Simba alienda kupeleka mazungumzo matupu kuzungumza naye, lakini Yanga ameenda na bahasha kwamba bwana, tunafanyaje hii biashara, we kama meneja wa Allan Okello tunamtaka.